Habari za mchana. Kwa majina naitwa Harriet, ni mkazi wa Dodoma. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa. Niliona jana kwenye mtandao wa Instagram Mr. Alphonce Mayunga alipost kuhusu hili jambo lake kuja kutembelea shule yetu ya Michese. Nikaguswa mimi kama msichana, nimeleta vitu vya kike, nimeleta sanitary pads, nimeleta toilet papers, nimeleta sabuni pamoja na vifaa vingine vya hygiene. Yote hii ni kumlinda mtoto wa kike, ni kumlinda katika ukuaji, kumletea confidence. Jukumu kama hili linakuwa linaachiwa tu kwa viongozi peke yake. Ni sawa, wanafanya wajibu mzuri, pia anani inspire sana. Vile vile kuna speech ya juzi ameongea Mheshimiwa Makamu wa Rais Mr. Emmanuel Nchimbi. Vile vile ilikuwa ni speech ya mwanamke kumuinua, kumwezesha, nayo pia imenigusa na ndio maana leo niko mahali hapa.
Shukuru sana kwa kweli wakuja kututembelea mahali hapa shule yetu ya msingi Michese. Natoa usia kwa Watanzania wengine jamani, ambao wana uwezo wa kuwasaidia wadogo zao, watoto wao, wajukuu na jamii nzima, ndugu zao wengine, wajitolee na waweze kutusaidia sehemu mbalimbali ambazo zina shida, sio Michese tu, hata sehemu zingine ambazo zina shida, na sio shida tu, sio shule ambazo zimejikamilisha zote. Shule zote zinakuwa na uhaba wa aina yake. Kwa hiyo ni vyema kama Watanzania tukijitolea na kwenda kuwasapoti ndugu zetu. Sisi ni Watanzania wote, tuanze kujijali ndani kwanza, ndipo tuende nje. Ombi langu ni hilo, kwa sababu sio wote ambao watoto wao wapo hapa Tanzania au hapa kwenye shule hizi ambazo tunaziita za Kayumba, lakini hizi ni shule nzuri ambazo zimetutoa sisi hadi tukafika mahali tulipo. Hata kama ni rais au nani, lakini alitokea kwenye shule hizi hizi za chini. Asilimia kubwa, sio wote ambao walisoma shule za juu, wote tumetoka kwenye hizi shule za chini. Hivyo tunaomba tuzijali na tuziangalie kwa jicho la pili, kwa sababu zina uhaba mwingi wa mahitaji yao katika taaluma na afya kwa ujumla. Nashukuru sana.
Ehe. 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 Ehe.